Jina langu naitwa Elias Eliakim, ni afisa habari, mawasiliano na uhusiano kwa umma wa Chuo cha Uandishi wa Habari Dar es Salaam. Awali ya yote nipende kutoa shukurani za dhati sana kwa uwepo wenu hapa. Tumewaita leo hapa au tumekutana leo hapa kwa ajili ya jambo muhimu sana ambalo linaenda kutokea, ambalo limeandaliwa na chuo chetu. Chuo chetu kama nilivyotangulia kusema awali kwamba ni chuo cha uandishi wa habari, lakini kwa kutambua fursa pamoja na mambo ambayo yanaweza yakawapa fursa vijana wetu kwa ajili ya ku-expand pamoja na kupata exposure katika maisha ya kila siku, tumeandaa mashindano ya Mr and Miss DSJ. Sasa mimi sitakuwa mzungumzaji sana leo, nimechukua fursa hii kuwakaribisha kwa kufika kwenu hapa leo, lakini zaidi sana swala hili lina wasemaji maalum ambao watakwenda kulizungumzia zaidi, na nimeambatana nao hapa kama mnavyowaona. Kwa hiyo nitoe wito kwenu, lakini pia kwa wote ambao watatufuatilia au kututazama na ambao wanatutazama wawe tayari kusikia jambo ambalo tumewaandalia. Asanteni sana na karibuni sana.
Habari za mchana, mimi ni Steve Champion, ni msemaji mkuu wa serikali ya wanafunzi ya SJOSO. 2024 chuo kina utaratibu mkubwa wa kuweza kuandaa event kwa ajili ya kuweza kutafuta mrembo na mtanashati wa chuo. Na this time itakuwa na tofauti kidogo kwa sababu tumezamiria. Mwaka jana tulikuwa na Miss ambaye alishinda alikuwa ni Diana, ambaye yeye kwa bahati nzuri alipata nafasi nzuri kabisa ya kuweza kushiriki Miss Tanzania. Hii imeibua hamasa kubwa kwa mabinti zetu hapa chuoni, na wao wanatamani siku moja kuvaa viatu kama vya Diana. Kwa hiyo ili kupata ukubwa huu ambao tunauhitaji kwenye chuo chetu, cha kwanza kabisa tumeandaa event kubwa ambayo ni tofauti jinsi ilivyokuwa katika msimu wa mwaka jana. Event ambayo inakwenda kumtafuta Miss na Mr DSJ itafanyika mwezi wa 8 tarehe 10 katika ukumbi wa Mambo Beach, Mbezi Beach. Lengo kubwa ni kuweza kumtafuta mrembo ambaye Tanzania nzima itakwenda kumfahamu. Hapo awali warembo wetu walikuwa wakishinda hawapati zawadi, lakini kupitia serikali ya wanafunzi pamoja na chuo chetu cha uandishi wa habari DSJ tumeplan kwamba this time tunakuja na zawadi nzuri ambayo hata mrembo atakapoipata atakwenda kuitumia vizuri, lakini pia itamsaidia katika maisha yake ya kawaida. Sasa kuelekea katika event hii kubwa ya Mr and Miss DSJ, utaratibu ni kwamba kutakuwa na zawadi, lakini pia kutakuwa pia na viingilio ambavyo wanafunzi wetu watakwenda kuingia katika ukumbi huo. Tumepanga kiingilio cha kwanza kitakuwa ni wanasema beginner, itakuwa ni shilingi 10,000 ambako mwanafunzi atatoka chuo na gari mpaka ukumbi wa Mambo Beach. Huu ni ukumbi ambao una hadhi ya, ukizungumzia kwenye hizi event za Miss Tanzania, huu ni ukumbi ambao una hadhi kubwa. Cha kwanza umewahi kuandaa Miss mbalimbali za vyuo mbalimbali Tanzania, nasi tukaona kama chuo si vibaya kuweza nao pia kufuata utaratibu. Kwa hiyo msimu huu kutakuwa na ukumbi bora. Gari itakuja hapa chuo itamchukua mwanafunzi mpaka kwenye ukumbi kwa ajili ya kuweza kupata burudani. Lakini pia kutakuwa pia na kiingilio cha shilingi 25,000. Lengo kubwa kiingilio hichi, kutakuwa pia na some packages ambazo mtu atapata akitoa hiyo hela. Kutakuwa pia na VIP. VIP lengo lake kubwa ni kuweza kumfanya mtu kwenda kuenjoy, ni kama amekwenda cinema, atashuhudia burudani mbalimbali. Ndugu Mama atakuja hapa kuweza kuzungumzia hilo, lakini kubwa zaidi tunataka kuambia kwamba tunao sponsors ambao baadhi yao wameweza kuongea na sisi moja kwa moja kwa ajili ya kutoa zawadi, lakini hatufungi mwanya. Kama kuna sponsor sehemu yoyote Tanzania na pahala popote ile, tungependa aje kuweza kuweka endorsement kwenye hii event yetu kwa ajili ya kuweza kupata mrembo mwingine wa DSJ ambaye tunaamini baada ya Diana kuweza kushiriki Miss Tanzania, tunahitaji DSJ nasi pia tutoe mrembo ambaye atakwenda kuweza kutoa taji la Miss Tanzania, kwani urembo ni heshima, na chuo chetu mashallah, Mungu amekibariki, kuna warembo wengi wazuri ambao ni wa kuvutia, na tunaamini katika mwaka huu tunakwenda kumpata mrembo ambaye atakwenda kuweza kushangaza ulimwengu, lakini kama si kushiriki Miss Tanzania basi itakuwa kutoa taji hilo. Tangu chuo chetu kinaanzishwa kumekuwa na utaratibu wa kuweza kushirikisha swala zima la Mr and Miss DSJ. Kwa washindi ambao wamekuwa wakishinda, wamekuwa wakihudhuria event mbalimbali kubwa. Karibuni hapa kuna warembo ambao walikwenda kuhudhuria Sabasaba wakaonekana pale, lakini pia kuna warembo ambao wameweza kupata platform kubwa kuonekana kama video vixen kwenye video mbalimbali, lakini pia wengine wamepata endorsement za makampuni mbalimbali kutangaza nguo, kutangaza vivutio mbalimbali, na hii imewasaidia pia kujenga career yao. Lakini kwa hawa mamista ambao wanakwenda kutoa taji hili msimu huu, mbali na zawadi ambayo ipo, tumewaalika pia makampuni mbalimbali ambayo wao wanafanya kazi kubwa ya kuweza kuwatengenezea maisha baada ya kupata ushindi wa Mr. Tunafahamu kuna event mbalimbali za models na tunaona hivi sasa dunia imefunguka kwamba wanaume nao pia wanapata nafasi ya kuweza kuhudhuria kwenye matamasha makubwa ya models. Na pia hapa DSJ tunao watu wa mfano ambao waliwahi kushinda Mr. DSJ na wakapata kazi katika makampuni mbalimbali makubwa. Wako watu ambao wanafanya kazi kwenye makampuni ya ndege, wapo watu ambao wanafanya kazi kwenye media mbalimbali, wako watu ambao wamepata kazi ya kuweza kufanya kwenye hotels mbalimbali za nje ya nchi ya Tanzania. Asante, namkaribisha mhamasishaji naye pia ana machache kuzungumza.
Mimi naitwa George Edward Gao, kwa maarufu naitwa Stana. Mimi ni mwhamasishaji mkuu wa hili tukio la Mr. and Mrs. DSJ 2024, na kwangu mimi ningependa kukazia vipengele vichache tu. Cha kwanza ni kuhusu uuzaji na upatikanaji wa tiketi. Tiketi tutazigawa, kuna baadhi kwa wanafunzi wa chuo zitapatikana hapa chuo, na baadhi ya watu ambao watakuwa wanatoka nje ya chuo na baadhi ya vyuo ambao tumeweza kuvifuata, tutaangalia jinsi ambavyo tunaweza tukapata na wawakilishi wa hivyo chuo tuweze kusambaza hizi tiketi. Na pia kuhusu viingilio, viingilio ni shilingi 10,000 kwa regular, shilingi 25,000 kwa VIP na 50,000 kwa VVIP. Kwenye hivi viingilio kuna nini? Kwa package ya mtu wa shilingi 50,000 kunakuwa kuna drinks, unapata bites. Unajua watu wana mistake hapo kusema bites, watu wanafikiri labda ugali, chips kuku. Hatuwezi kupa chips kuku, utasinzia. Tumbo litakumwa, utaenda chooni, tutamkosa kuona tukio lenyewe. Kwa hiyo bites ni simple bites, utapata drinks pale, kama ni champagne, kama ni Hennessy, utapata kwa shilingi 50,000. Kingine kwa 25,000, 25,000 utapata bites, utapata drinks, pia usafiri utakuwepo kutoka chuo kwenda hadi kwenye eneo la tukio. Kwa wale ambao watatokea majumbani, na kuna baadhi ya wanafunzi hapa chuo wana tabia kwamba kwa sababu ya kiingilio basi utakuta labda 25,000 wategemea yeye akifika chuo, akifika kwenye eneo la tukio kama ni Mambo Beach, anauliza ni wapi, utasikia Mbezi Beach. Ukishamwambia Mbezi Beach, basi utakuta anatoka hapa na miguu yake daladala tu, mnamkuta getini. Hata uje na helikopta au pale kwenye parachute utue pale katikati ya beach pa ndani, tutakudai kiingilio chetu. Sisi tumeelewana. Na kingine ni burudani. Tumeongea na baadhi ya wasanii, tunaongea na Jay Melody, aitutisha kidogo na akisema kwamba perform mpaka apewe milioni 10, aitutisha kidogo, lakini tumejaribu kumshusha shusha. Na mimi Jay Melody tutakuwa naye siku hiyo ya tarehe 10. D-Voice pia tunataka tumweke pale pia, na baadhi ya underground wasanii nahisi watakuwepo wawili watatu wanne kuweza kusherehesha, sababu tunajua burudani ni burudani, na sisi ndio chuo cha burudani, chuo cha waandishi wa habari. Kwa lazima tukio letu tulifanye kwa ukubwa. Waswahili wanasema cha mtu kitu. Sasa ili kuweza kuwa na shughuli nzuri, lazima kuwe na vitu vizuri vya kuwashawishi watu waweze kutokea katika eneo. Mambo Beach ni sehemu nzuri jamani. Mimi nimebahatika kwenda kama mbili mara tatu hivi. Usalama upo, wale mtakuja na magari, ndugu waandishi, kutakuwa kuna complimentary kwamba ndugu waandishi mtaingia kama tukio letu, nyie hamtolipia chochote na tutawaangalia hata kidogo kwenye maokoto mnaweza mkaokota. Pia kwa wale ambao wenzangu wanapenda kula, tutapunguza kwenye maokoto ya kuokota utakula. Kwa hiyo ukiwa unakula sana unaweza kuondoka bila kitu. Kwa hiyo ndugu waandishi, hayo ndo ya kusisitiza. Kingine ni hawa tunaokwenda kuonyesha vipaji vyao vya kuweza kukatwa huko wenyewe wanasema kutembea katika nani. Mwenzangu Steve hapa aligusia, nahisi aliuliza jamaa hapa kwenye ndugu mwandishi aliuliza kuhusu upande wa mamista. Kuna baadhi ya mamista ambao wamekuwa katika hiki chuo ambao wamemaliza, ambao walipitia katika hii tukio, wamebahatika kupata katika michongo ya kukatwa katika shughuli mbalimbali, shughuli za Martin Kadinda, watu kama kina Mamen walimaliza hapa.
Wamebahatika kufanya catwalk katika maonyesho ya baadhi ya nguo zao na bidhaa zao. Kwa hiyo naamini hii ni platform ya kwenda kuonyesha vipaji vya sisi waandishi kwamba sio tu kukaa nyuma ya mic au kukaa darasani kuandika au kukaa kwenye kamera.
Ndugu waandishi wa habari, labda nikazie jambo moja. Kwa nini sisi kama chuo tumechukua dhamana ya kutoa nafasi kwa vijana wetu kushiriki au kuwa na activities za namna hii? Sisi DSJ tunaamini kwamba mwanafunzi anapokuwa chuoni haji kwa ajili ya kujifunza tu na kuondoka. Ni sehemu ya kujenga taaluma yake, lakini pia tunaamini sana kwamba dunia sasa hivi dunia ni pana na fursa nyingi sana zinafunguliwa katika maeneo mbalimbali. Kwa sisi kama chuo tunabeba dhamana ya kutoa exposure za namna hii kwa wanafunzi wetu kwa ajili ya kuwasaidia kujenga vipaji vyao, lakini mbali na kujenga vipaji vyao, tutoe pia fursa. Tunachoamini kwamba hii ni sehemu ya kutengeneza kipato. Kama sio sehemu ya kutengeneza kipato sasa hivi, ni sehemu ya njia ya kumsaidia mwanafunzi kutengeneza kipato. Kama alivyosema ndugu mhamasishaji, matamasha kama haya au majukwaa kama haya yanawafungulia wanafunzi wetu fursa, na hii inabaki kuwa ni sehemu ambayo inampa mtu kumbukumbu, lakini pia exposure kwamba nasoma chuo nikiwa mwandishi wa habari mafunzoni, lakini pia napata nafasi ya kufanya vitu vingine. Kwa hiyo ni wito wangu kwa watakaoenda kushiriki waichukulie kama fursa ya msingi ya kutengeneza taaluma zao na kutengeneza fursa nyingine ndani au nje ya taaluma yao, na tunawakaribisha sana DSJ. Asanteni.
You are watching DSJ TV, the College Television.